Kulikuwa na ubuda anaitwa Koimburi. So Koimburi
Huyu ni George.
ni Juja MP, eh?
Yeah, Juja MP George Koimburi.
So kuna vile amejipata kwa shida na inakuonyesha vile hii gava ya Kenya ni serious. So kuna hii article ilikuwa kwa Citizen Digital. So ilikuwa Juja MP George Koimburi arrested, taken to DCI headquarters for interrogation over his claims that the government spent 13 billion on Raila Odinga's failed AUC bid. Sindio?
Ah.
So this appeared on Citizen Digital. Then a day later, so this was on 18th Tuesday, sindio? On Wednesday, the same Citizen Digital wakaandika Juja MP George Koimburi charged with forgery of academic papers dating back to 1994, a day after arrest over his claims that government spent nini.
Ah. Alikuwa ameshikwa
So vile walimpeleka kotini na noma
13 billion. Forgery, academic forgery.
ya forgery. But sasa ukitaka kujua hii gava iko serious, kulikuwa na the first document that they jazed, ile walijaza, yes, on 16th.
Charge sheet ya kwanza.
So document ilikuwa charge and cautionary statement of an Honorable George Koimburi, si ndio?
Okay.
Then kulikuwa I, Maurice Amwai, a chief inspector of police attached to serious crimes, do hereby charge George with the following. Number one, false publications, ndio, contrary to section 22 of the Computer Misuse.
Okay. Okay.
Then wakaeka George Koimburi anasema tuko na hofu katika juu ya kuona pesa za umma zinatumika vibaya kwenda kuonga watu kumchagua Raila.
Raila.
So this is what. Alafu charge number 2 ilikuwa offensive conduct contrary to section 94 of the Penal Code. Then still on 16th January, akiwa your place ni PCEA Juja Farm, that's what he did. So basically whatever they started charging him with and whatever they are charging him with right now is very different.
Gava yuko hivyo. Kenya siku hizi kwanza inakuangaje, they use the criminal justice system in a way that is such an absurdity. Utashikwa, tutajua kesi baadaye. Watakuja kujapo kushika, utajua kesi baadaye. Na juu unajuanga inatoka juu, karao atakushika au juu anakuchaji nini. Juu ukiuliza karao unanishikia nini? Like tumetumwa mkubwa amesema. So ukishaenda cell nini nini, kesho yake ndo watajaribu kupata makosa gani uko nayo wakuwekee. So nakumbuka kuna wasi walishikwa, ilikuwa hiyo time ya protest. Wasi wanashikwa, wanaambiwa watu walishikwa for sijui destruction of property.
Yes.
Kesho yake charge sheet inachenjiwa, wanaambiwa walishikwa for being ati drunk and disorderly, ama wanakuja wanaambiwa oh, walishikwa because ati they did not have permit to demonstrate. So hivyo ndo gava hufanya, wanakushikanga after the fact, like watajua makosa baadaye. Ndo kuna msee alisemanga Kenya, the way police work, they arrest you then investigate. They do not investigate then arrest you.
Yeah.
So hata kushika, labda kushika uko like, by the way, Mwafrika ameifanya nini?
Yeah.
Wacha tuanze kumtafutia huo. Nini? Juu unajua ukitafuta lazima utapata kitu ya kuuma.
Yeah, kukosage noma.
Lazima utapata hapo.
Yeah.
Sasa kaa hiyo sasa unaona unakuchaji hivi, bado una realize hii charge sheet haiwezi. Wacha tuweke hivyo.
Yeah, Kenya kuna hiyo story ya they are being held without bail pending investigations.
Ndio hiyo pending investigation, like mbona?
Pending kwa zile za you should have investigated, because nachikigi hata ukiwatch hizi vitu za Hollywood unaonaga, because I think they try to portray the system ya huko, unachikigi they build a case against you, so they wanakuwire tap, wanafanya hizi vitu zote, hii time yote hujaarestiwa.
Yeah. Exactly.
Then one day wanakuja, chiki mtu kama Diddy, walikuja first, they collected all the baby oil, wakaenda wakatest baby oil, ndio sasa wakakuja wakamwokota.
Everything, evidence nini? Bas.
But hii ya Kenya ni they do, yeah.
Different. Ya majuu inakuanga like for state, hizo state criminal charges unaweza epa. State sasa semeka California state inaweza kushika but haikuangi na evidence ya kutosha. Ka juzi hata A$AP Rocky ametolewa.
Yeah.
Juu state haikuangi na power. Federal government ikikushika majuu inakuwa ka FBI ama Department of Justice.
Yeah.
Na wale inakuanga like 90% wakikushika hautoki.
Yeah. I think nilikuwa nasikia success rate yao ni 97%.
Sikia, federal 97%. Sasa federal ndo alishika P Diddy, ndo akashika R. Kelly. Like wale wakikushika ni hivyo, like wewe hakuna kutoka.
Yeah, ni hivyo.
Ndio kwa maana they like unasikia federal they can allow you, utafanya ujinga yote unataka, wanakuinvestigate, wanaipanga. Juu siku atakudandia hakuna kutoka.
Ah.
Kenya unafanya kitu ya kwanza washakushika. Alafu unaenda mbele unatolewa na hiyo tu, juu hata ilikuwa big.
Unatolewa hivyo tu kiharaka haraka.
Yeah, alafu kuna kuwaga na nini, so wacha tucheki kile alikuwa amesema kwa church kwanza, alafu tutoka kwa church baadaye tutacheki vile alikuwa na behave.
Hadi Aha. Alikuwa hapo, hata alikuwa PCA?
PCEA Juja Farm.
Ah.
Tuko na hofu katika Jamhuri la Kenya sababu ya kuona pesa za umma zikitumika vibaya kwenda kuhonga watu ndio waweze kumchagua Raila Amolo Odinga ndio awe chairman wa AU huko Addis Ababa. Ni aibu kubwa sana ambayo tumeiona siku ya jana kuona William Ruto akijaribu kuhonga mapresident wengine ndio aweze kumpigia kura Raila Amolo Odinga, na zile pesa ambazo anataka kutumia ni pesa za umma.
Yeah. So hii ndio kitu alikuwa charged nayo, pesa za umma. So originally this was what he was supposed to be charged with, but right now wameendea papers zake.
Ati criminal forgery. Academic forgery.
Alafu ni date back to 1994.
That's the thing.
Alafu
Sidhani nini, sidhani kuna statute of limitations when it comes to certain crimes. Sasa crime ka forgery, since you're still actually benefiting from a forgery, you can still be charged.
Yes.
Jingi kwa kitu ingine like maybe nini kama ka hiyo false pretense, kupata pesa na false pretense, forgery, hizo I think utashikwa hata baadaye.
Yeah.
Juu sasa unaona inakuja hadi 1992 wanamshika saizi. So inamaanisha ni kitu juu ametumia hizo forgery to become an MP, to get into parliament committees na nini na nini.
Yeah.
So I think ndo kwa maana kitu kama hiyo inakuja bado inarudi.
Yeah.
But acha nikuulize aje sasa, governor nani haja forge papers?
Ama mafala wote wagame.
Mafalo hadi saa hizi tuko like Ruto PhD yake inaweza kuwa fake.
Yeah, nani alikuwa namtandikaga sana nakumbuka, David Ndii used to write about your degree ya Ruto like so many times.
Eh? Eh, ndio unaona?
Yeah. So
So kila mtu anajua pali yote Kenya, most people in government wanakuwa na forge papers. Juzi sijui kama uliona hii kesi, hii story EACC ilisema sijui about I think sijui 20,000 civil servants ama about something like that wako na forged papers wote, na wanaanza kufanyia hiyo purge nini nini.
Oh.
Hadi kuna mwingine alishikwa, sijui alishikwa Siaya. Umsa aliforge papers ati alikuwa na degree, ako na masters. So akishikwa, EACC ikasemaje, pesa yote amaipata through that forgery, ndio alipata job county gava, arudishie hiyo pesa yote, na hiyo pesa ina amount to about sijui ni 30 million, salaries, benefits, pension allowances zote arudishe.
Yeah.
Sasa shindo kaa huyu MP anaweza fanyishwa kitu kaa hiyo.
Yeah. Alafu kitu funny, alianza kufuatwa siku za Uhuru. Kwa siku za Uhuru alikuwa na support Ruto, si ndio?
Oh, alikuwa UDA hizo zivo.
Yes. So kuna hiyo nini ya the accused was initially charged with forging academic certificates on 26th of April 2021 and released on a bond of 100,000 shillings, si ndio?
Ah.
Court issued a warrant of arrest on 16th September 2021 after the MP failed to attend the court summon and forfeited his cash bail. He was released on a 200,000 shillings cash bail.
Ah, okay.
The case was prosecuted by Onunga, assisted by Principal Prosecution Counsel Benjamin Kelwan. So nacheki, so alikuwa anafuatwa, but his story ili remind Rwanda, because Rwanda pia waga the same, they settle political scores through the court system, eh?
Eh.
So kulikuwa na moja ya Rwanda ilinichekeshaga kabisa. Kuna msanii anaitwa Christopher Kayumba. So Christopher Kayumba alijidanganya anataka kurun against Kagame kwa elections, and on top of that he used to run a newspaper.
Christopher Kayumba. Kagame. Eh. Eh.
So ilikuwa ni opposition figure held for the big R word in Rwanda. Then kakua former Kigali Journalism School lecturer Christopher Kayumba faces allegations from several people, including former student, according to the Rwanda Investigation Bureau.
Damn. Eh.
Kayumba runs an online newspaper called The Chronicle.
Eh.
So yeah, alienda pameshikwa wakam accused of the R word. So I think Kenya tutaanza kuchoma hivyo, tutaanza kunini like saizi politicians kwanza wanaongea mbaya juu ya Ruto, wanafaa kuwa rada sana.
So sasa yako jela.
Ukienda kwa club alafu dema atrai kuonyesha thigh.
The thing is, of course. But the thing is, hiyo criminal justice system imekuwa ikitumika for the longest time. In fact, Ruto mwenyewe akirun against Raila, 2022, if one of his manifesto na pledges ilikuwa he will never use the criminal justice system against anyone.
Yeah. Yes.
So alikuwa anasema ati he will allow the police to be independent, judiciary to be independent, yeye atadeal na politics na politics. But saa hizi unaona tu hizo tu ndo hiyo tu ndo anatumia.
Yes, hiyo ndio kitu tu anatumia.
Hiyo ndo, juu I think it's the most potent tool they have.
Yeah.
Because otherwise sasa juu lazima wakushike na unaona wanataka kukushika Friday, sa Thursday ndo ukae koti uachiliwe Monday. So hiyo time yote uspend hapo ndani. Lakini kitu ingine, huyu MP hiyo claim amesema ati government ilitumia ati about ati 13 billion. Mimi simwamini.
Kwani?
Juu umse time ya finance bill last year, umse alikuja ka claim ati government ili bribe MPs to vote yes for the finance bill na kuwalipa 2 million. Umse alisema that thing, huyo George Koimburi.
Oh, okay.
Baadaye akakuja ka apologize kwa parliament akasemaje he was actually lying for propaganda. He was lying to be popular, to gain traction with the people. Mwenyewe hadi akaandika ya speaker, akaandika parliament, hadi in the house of parliament akasimama akaapologize, akasema it was in the heat of the moment, ali speak out of turn na ilikuwa propaganda.
Oh.
So saizi ndo tena kuja akiclaim kaa hiyo, una realize anatarnish pia reputation yake.
Oh.
So kila mtu anamjua anaanza kumwangalia like, ah, lakini wewe usema hivyo. Ni the boy who cried wolf before. So kila time you like, ah, wewe unaongeanga tu.
Yeah.
Juu ananga figures, ananga specific, like huwezi muuliza hii figure ume reach aje to hii figure 2 million, 13 billion. Hiyo usema tu. Kasa hizo baadaye atakuja tena utasikia maybe ata apologize. Juu kali ifanya hivyo before, possibility that amerudia the same thing right now, it's very high. Yeah.
Wacha 'cause hii time nakumbuka hii time walikuwa na scream "Say no to 2 million," eh? Yeah, acha to go back to hii time.
Wanjala, Wanjala, reject 2 million. Reject 2 million. Wamepewa.
Alafu hizi pesa waga scary because you come to think about it and you're like, as a president, if you have 2 million shillings to bribe people
Bana.
kunini ku vote for a bill, why don't you use that 2 million? Because that's wako over 300, eh?
Yeah.
That's over 600 million.
Imagine hivyo.
That's enough to do so much change. Like place kama Kenyatta Hosi, tunaweza amua we are building something else hapa, ama tuna bring a cancer machine, ama tuna bring hasa warizonigi, because at the end of the day you need to please the people more than the politicians.
But a new wing, but radio, yeah.
The politicians wanaweza kutishia watakuimpeach tuta nini, but they won't.
But
If the people are on your side, politicians cannot impeach you, 'cause wanajua.
they won't. Hawezi kuguza. But I think the reason gava inafanyanga hivyo, prefers taking the route of bribing politicians ama MPs, ni because parliament is a policy maker. They are the ones who make policy and pass a law.
Yeah.
So government it a budget for corruption. And the only way to budget for corruption is if MPs approve. So barabara unaambiwa barabara ya South C tutajenga na 1 billion. Au una change unasema itakuwa 10 billion. Unapeleka parliament, unataka approve. So parliament wataangalia, juu parliament si wajinga pia. Wataangalia waseme ai wewe hiyo ume over budget. Waambia nitawajenga mita mbili mbili kanyagini, so nichukue hii road. So ndio kwa maana utaona gava itajaribu kubribe policy makers, parliament wakipitisha hiyo law, so gava itajianka, ah, si ni law, tutafanya hivi because it's a law, it's a statute by parliament, so tunaweza fanya.
Yeah.
So I think ndio inaanga it's easier to do that juu na pia naona juu hapo pia utakulia na nini na nini, juu wenye binadamu usahau. Juu ukitaka kubamba Wakenya kaa wote, utajenga utajenga, by the time inafika mwaka fulani wako like, ah, hatujisikii na wewe tena. So naona heri tuibe kuliko kubambasi. Juu venye umesema hiyo pesa ni mob.
But mimi hii unajua uzuri wa the age of digital, eh? I actually feel the same way digital ina fight Ruto. If Ruto was doing the good things, digital would support him.
Oh, you will support.
'Cause kutakuwa na hizo videos, "Oh, we are changing Kenyatta Hospital. Oh, tuko tunaendaga Kenyatta, hakukuwa na this and this. Right now when you go to Kenyatta, the service is this fast."
Saizi iko.
So kuna hizo vitu zile. But wacha saa tucheki vile ubuda vile alipelekwa kotini. Nikaa alienda pakihepa and it was interesting because walikuwa watu wengi hapo mbele ya koti and I don't know what he was trying to say, and then at some point akaamua kutoka mbio.
Katoka kagu.
Yeah, akatoka kaguu, alafu nacheki ni kama watu wanamfuata, so yeah, wacha tucheki clip.
Overcome. We shall overcome someday. Deep in our heart, we do believe we Overcome someday. We shall overcome.
So nacheki hapo ni kama anaenda kwa gari, but aendi kwa gari, inasemekana alihepa na nduthi.
Eh, akajenda dule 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 anaenda huko hadi anacha gari yake.
Yeah. So wanafikiri kwani alihepa na nduthi?
I think ni ile story form gava ufanye aje, capture and recapture.
Yeah.
Wanakudandia leo, unaenda una apply for bail ama bond, unareleasiwa, wanakushika, alafu wanakuwekea charge ingine.
Yeah.
So inakuwa back and forth, back and forth. Na kumbuka hata Cairo juzi alifanya hivyo. Unashikwa, ukiachiliwa tu hapo nje ya koti, unashikwa unarudishwa ndani.
Yeah.
So the thing ndo aliepa, alafu napenda venye hiyo video ikianza, kila mtu anaimba "We shall overcome." Yaani ni gospel religion, Mungu mbele, lakini wakishaona DCI yao, hapa tuwezi imba.
Yeah.
Take care.
Oh, so capture recapture.
Capture recapture.
'Cause I think walikuwa wamemwachilia then wakamshika tena. Oh, I guess alikuwa anaogopa. Alafu ni kama mtu amekaa kamwambia, hapa kamenuka, so wacha tuanze kujipanga.
Si ndio?
Alafu
Of course, juu saizi leo ni Thursday.
yeah.
Akishikwa leo, possibility atatoka Monday.
Wata make sure ni mpaka Monday.
So anajua lazima juu venye gava kufa straight watakushika hapa leo Nairobi. Hapa hapa alikuwa Nairobi.
Yeah.
So watakushikia Nairobi, alafu atakupeleka either Mombasa ama Nakuru. So watu wako wakikutafuta hapa Nairobi ati mwachiliwe Central Police Station, uko Nakuru huko police station. Alafu sasa Monday ndo sasa kurudisha Nairobi. So I think yeye kutoka teke ni ku avoid hiyo recapture.
Yeah.
Hataki yeye joki saizi kidandio ni hadi Monday.
Yeah, kuna hiyo nini, but of course if he forged his papers he deserves everything that's coming to him.
But that's the thing.
But
Hiyo ni selective justice. No, like hadi EACC yenyewe inakubali half of government wako na forged papers. Yeah, sasa kama ni yeye peke yake, si basi itabidi wafagie kufagia.
Azi inakuwaga ukicheza na Ruto you have to pay the consequences.
Yeah? They have to pay you have to pay the price.
Yeah, hakunaga, yeah, you have to pay the price.
Eh?